Harmonize jana alikuwepo kule Dodoma kutumbuiza kwenye tamasha la Serengeti Festival ambalo tunafahamu linasapotiwa na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Wao kama serikali kupitia wizara hii wamekuwa wakifanya, tuliona mwaka jana pia na mwaka huu imekuwa ni mwendelezo. Sasa wakati ambapo Harmonize amepanda kutumbuiza, alimpandisha pia Madam Rita ambaye tunafahamu kwa historia ni kwamba Harmonize alishawahi kushiriki BSS na alikataliwa kipindi kile. Video clip yake ilikuwa maarufu sana baada ya Harmonize kuwa amekuja kwenye ulimwengu wa muziki na wengi wamemfahamu. Sasa Harmonize jana baada ya kumpandisha Madam Rita alimpigia magoti kwenye stage na kumshukuru kwamba kitendo cha kumwambia no huwezi kilimpa nguvu ya kuweza kupambana zaidi na leo yuko hapa. Sasa haijaishia tu jana kumpigia magoti Madam Rita kwenye stage huko Dodoma. Harmonize amekuja tena kwenye peji yake ya Instagram leo na kumwandikia tena maneno ya shukrani Madam Rita. Ameandika, "You are a strong woman and mother. Super proud of you. Umekuwa ni chanzo cha vijana wengi sana kuzikimbilia ndoto zao. Daima nitaendelea kukupa heshima na mfano wa kuigwa kutokana na jitihada zako za kukuza, kuendeleza vipaji. I love and respect you, kwani naamini kila njia niliyopita ndio njia sahihi ambayo ilimpendeza Mungu, ingawa kibinadamu haikukupendeza muda ule. Hii ina maana sawa na maandishi matakatifu ya kwamba alipangaye yeye aliye juu hakuna wa kupangua wala ajuae. Ndio maana leo niko hapa. Thanks for BSS. Binafsi ilinishawishi zaidi kuwa mwimbaji na kuutamani uwanamuziki." Alafu hapa chini amewatag Madam Rita, kuna Salama pamoja na Master J. Hawa ni judges wa BSS. So haya ni maneno ya Harmonize akimwandikia tena Madam Rita baada ya jana kumpigia magoti kwenye jukwaa huko Dodoma kupitia Serengeti Festival. Show yake ilikuwa noma sana. Kama umekutana na vipande mbalimbali huko Instagram utaona namna ambavyo aliamsha sana kupitia performance yake. Una nini cha kusema hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na utufollow huko kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.